Maisha humfunza asiye na masikio kwa viboko, mdharau mwiba hatimaye hujikuta shimoni. Hilo limemkuta Shani ambaye ni tunda la pekee la familia ya Sheikh Hamis, mtu maarufu wa dini kijijini kwao. Alielewa kwa maadili mema, akafundishwa adabu na akahimizwa kushikamana na dini kama mti unaoshikamana na mizizi yake. Ngoma ya watoto huanza ukiwa kijijini, mama yake alimwambia mara kwa mara, akimhimiza kuwa mwenye heshima na adabu. Shani alikuwa mwerevu darasani. Alipomaliza shule ya upili kwa alama za juu, alipata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu. Furaha ya familia ilikuwa kama mwanga wa alfajiri baada ya usiku mrefu wa giza. Lakini baba yake alimkumbusha, samaki mkunje angali mbichi, ukimwachia baharini atakosa mwelekeo. Akiwa chuoni, maisha yalikuwa mapya na yenye changamoto. Rafiki zake wapya walikuwa na maisha tofauti. Mmoja wa marafiki zake, Amina, aliyezoea starehe za kilimwengu, alimwambia siku moja, "Usijali sana kuhusu maadili ya kale, rafiki yangu. Maisha ni mafupi na raha ndiyo furaha ya ulimwengu huu." Hatua kwa hatua, Shani alihisi kuvutwa katika maisha ya raha na starehe. Shinikizo la marafiki na tamaa ya kufurahia ulimwengu zilianza kumweka katika njia isiyo sahihi. Aliingia kwenye mikutano ya sherehe zisizo na mipaka, akajiingiza kwenye mazungumzo ya mapenzi na hatimaye akaingia katika biashara ya kuuza mwili wake. Watu huanguka kwa kutoshikamana na maadili, lakini yeye alisahau mafundisho hayo. Maisha haya mapya yalionekana kuvutia mwanzoni, lakini mara moja aligundua kuwa alikuwa kama mbuyu wenye kivuli, lakini hauna matunda. Alipokea pesa nyingi kutoka kwa wanaume wa mataifa mbalimbali, lakini amani ya moyo ilimtoka. Kivuli cha dhambi hakikai mbali na jua. Binti aliwaza, lakini sasa alikuwa ameingia ndani zaidi. Muda ulivyopita, afya yake ilianza kudhoofika. Dalili za ugonjwa wa ukimwi zilianza kujitokeza, lakini alichukulia kama maradhi ya kawaida. Na wakati hali ilipokuwa mbaya zaidi, alikumbuka maneno ya baba yake, upepo wa dhambi huchafua maisha ya mtu. Hapo ndipo alipogundua kuwa alikuwa ameathirika. Familia yake ilipopata habari, walipata na mshangao na huzuni kubwa. Mama yake alisema kwa uchungu, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, lakini dunia huweza kumpotosha. Walijaribu kila wawezalo kumsaidia, lakini ugonjwa ulikuwa umemzidi nguvu, na katika siku zake za mwisho alijutia sana na alilia kwa Mwenyezi Mungu msamaha. Shani aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 25, maisha yake akiwa amekatika kama ua lililokatwa kabla halijachanua kikamilifu. Hadithi yake ilibaki kuwa funzo kubwa kwa wasichana wa kijiji hicho. Walikumbushwa kuwa maji ukiyachezea huwezi kuyazuia yasiingie ndani. Maisha ya Shani yanatufundisha kuwa maadili ni ngao muhimu katika maisha. Ulimwengu unaweza kushawishi kwa njia nyingi, lakini kushikamana na misingi ya maadili na imani ni jambo la msingi ili kuepuka maafa.